ATV, Amani TV DRC.
Uzinduzi rasmi wa mradi wa ujenzi wa barabara ya kwenda maeneo ya Katobo kutokea maeneo ya Runingu, mradi unaoendeshwa na shirika la OIM kwa ushirikiano na mpango wa PDDRCS ili kusaidia wapiganaji walioondoka porini kujiunga katika maisha ya kiraia. Sherehe ya uzinduzi wa mradi huo imeendeshwa hii siku ya nne kwenye kijiji cha Runingu bondeni mwa mto Ruzizi tarafani Uvira. Naye waziri jimboni anayehusika na masuala ya ndani aliyemwakilisha gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini, kiongozi wa shirika la OIM nchini Kongo ya Kidemokrasia, Bwana Siriak Ndirandekwa amesema mradi huo utasaidia kutatua mizozo, pia kusaidia kwa maendeleo ya jamii kwenye eneo zilizokumbwa na mizozo yapata siku kadhaa. Kiongozi wa mpango wa PDDRCS jimboni Kivu ya Kusini, Bibi Grace Ngabo amesema kwamba mradi huo ambao utaendeshwa kwa faida ya wapiganaji walioondoka porini, pia kwa wakina mama wanaokosa makazi na wa vijana wanaozagaa kiolela, utasaidia kupunguza umaskini na kusaidia kwa maendeleo ya maeneo hayo. Huyu ameomba kwa wanaobaki porini kuondoka porini na kujiunga na mpango wa PDDRCS ili kusaidia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Insertion yabo ndani ya macommunauté zao, na aussi haiko hawa tu, na kuna wamama ambao tunaoita wa vulnerable ambayo tuliwachia quota ya 300 personnes ndani ya projet, na wa jeune ambao wanawayawaya mafasi tunawaita wa jeune à risque, nao wanahusika. Donc njo inafanya ile 1000 personnes iweze kuenea 500 ex combattants, 300 femmes vulnérables na 200 jeunes à risque, na ndio hao wanakuwa wa bénéficiaire ya projet hii ya kutoka Runingu hadi Katobo, na ni hiyo iko 42 km, 42 kilometa ambao watakao karabati kwa mikono. Namna yao wa kupokea tumetayarisha, watenda wanapokea kwa siku, na kuna pourcentage ndogo ambayo itakwenda na baki kwa kuwasaidia kwa kuwafunza namna gani ya kuenda wanafanya akiba, na ni hiyo akiba ndio itakao wasaidia siku wanamaliza wanapewa na itawasaidia kuanzisha makazi fulani fulani. Ni namna ya kuwasaidia kuweza kujiingiza ndani ya communauté yao na wafalie communauté yao kwa makazi kidogo kidogo ambao watakapoanza.
Katika hotuba yake, waziri jimboni anayehusika na masuala ya ndani aliyemwakilisha gavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini, Waziri Albert Labani Msambya ameomba kwa makundi yenye kumiliki silaha ambao bado kubaki porini kuondoka porini na kuungana na mpango huo, kwani mpango huu umeweza kuandaliwa na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia wadhamini wake ili kusaidia kuleta maendeleo ya vijijini kwa kuunganisha barabara hizo toka maeneo ya Runingu hadi maeneo ya Katobo.
Napenda kwanza kusema kama tumekuja hapa leo kuwakilisha gavana wa jimbo kwa kulancer officiellement hii projet pilote ya PDDRCS mu phase yake ya kwanza mu cadre ya réinsertion. Na c'est vrai projet tumeilancer na déjà ma étape ambayo imeanza ya kwanza, unaona déjà barabara hapa inajengwa ambayo itarelier Kashatu na Katobo, na hiyo barabara ambao wanaitumika ni hao wao wa ex combattant, ni hao wa démobilisés ambao wako utiliser mu cadre ya projet IMO haute intensité de main d'œuvre, wanatumika wanapokea kidogo kidogo, wako bien encadré, wako bien entretenu, na hiyo italomba wengine watoke mpori waingie parce que ni réinsertion communautaire, watoke porini wakuje wadépose maarmes, watumike na wengine, waishi na wengine, ili tujenge amani sisi wote. Hiyo ndio imetuma tunakuja hapa na tunashukuru sana notre partenaire OIM kui appui ambayo na Analeta ku PDDRCS ambayo itatupermettre kupata un ouf de soulagement, na tunalomba wale wanani wengine wote ambao wanatraîner mu brousse, ambao wanatraîner mpori, watoke mpori wakuje wadéposer maarmes na waishe na wengine mu communauté. Tunaomba raia ijiimplique, tufanye suivi sisi wote na raia na sisi autorité, tufuatilie ili projet hii iendelee mzuri.
Waliohudhuria kwenye sherehe hiyo ni viongozi toka maeneo ya Bukavu, tarafani Uvira, mkiwemo mwami wa Wafuliru, pia mkuu kiongozi wa tarafa la Uvira na wakuu viongozi wa baraza la usalama tarafani. Tujulishe ya kwamba mradi huo wa ukarabati wa barabara toka maeneo ya Kashatu hadi Katobo utafanyika na wapiganaji wa zamani 500, wakina mama wasiojiweza 300 na vijana waliokosa makazi 200. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kuunga mkono kazi hizi na usikose kutizama pia kusambazia wengine. Aksanti kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.